Asante sana Mwasame. Tukisonga mbele ni kwamba msajili mkuu wa mahakama Ann Amadi amekanusha kuhusika katika sakata ya shilingi milioni 100, akiitaka mahakama kutupilia mbali ombi lake ama kutupilia mbali hali ya yeye kufungiwa akaunti za benki zilizofungwa. Amadi amekanusha kuhusika katika sakata hiyo ambapo kampuni moja ya Dubai Braton Gold Trading inadai kupoteza pesa hizo katika mwaka wa 2021 baada ya kulipia kilo 1500 za dhahabu. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Melita Oletenges katika studio zetu za mjini Nairobi aweze kutufahamisha mengi tu katika mfumuko huo. Melita, uwanjani wako.
Naam, barabara kabisa mwenzangu Lois, ni kama ulivyosema kwamba msajili mkuu wa mahakama Ann Amadi amekanusha kwamba alipokea fedha katika sakata hiyo ya dhahabu ambayo inahusisha kampuni ya Amadi and Associates ambayo ni kampuni ya kisheria na vilevile mwanawe Brian Ochieng na wawili wengine ambao wametuhumiwa kuhusika katika sakata hiyo ambao wanadaiwa kupokea shilingi milioni 100 au dola 742,000 hivi kutoka kwa kampuni ya Dubai mwaka 2021 ikiwa ni malipo ya tani 1.5 ya dhahabu, lakini amekiri kwamba hajapokea fedha katika akaunti zake za benki. Na kupitia ombi kwa mahakama, Amadi alikuwa anasema kwamba afunguliwe akaunti zake za benki ambazo zimefungwa, ikiwemo akaunti ya benki ambayo inahusishwa na kampuni ya kisheria ambayo anasema kwamba alijiuzulu kutoka kampuni hiyo mwaka 2014 baada ya kuteuliwa kuwa msajili mkuu. Kampuni hiyo anasema kwamba alianzisha mwaka 2012 na kwa sasa kati ambao wanaendesha kampuni hiyo basi ni mwanawe Brian Ochieng. Kumetajwa jamaa mmoja Topoti na mwingine Kiari ambao vile vile wamehusika katika sakata hiyo. Lakini kufikia sasa Lois, mahakama bado haijaruhusu kufunguliwa kwa akaunti za benki ambazo zimefungwa, zilifungwa kufuatia kuelekezwa na Jaji David Majanja ambaye alielekeza kwamba akaunti hizo zifungwe ili kukubali kuwekwa na uchunguzi zaidi kuhusiana na sakata hii. Lakini kufikia sasa Lois, vile vile tumeweza kumwona Jaji David Majanja akijitenga na kesi hii akisema kwamba yeye ni mwanakamati katika tume ya huduma ya mahakama na vile vile Ann Amadi pia ni mojawapo wa watu ambao wanahusika vile vile katika tume hiyo, basi amejiondoa kutokana na kile tunachosema kwa lugha ya Kimombo ni conflict of interest. Kwa hivyo hatakuwa akiendelea na kesi hii, lakini amempokeza Alfred Mabeya ambaye ndiye jaji msimamizi katika mahakama ambayo inashughulikia maswala ya kibiashara. Kwa hivyo hiyo ndio kufikia sasa jambo ambalo limeweza kubadilika katika kesi hiyo, lakini tunafuatilia tu kwa karibu ili tuweze kuwajuza watazamaji wetu kwa mapana na marefu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Lois.